Baada ya Marekani kuitahadharisha Tanzania kuwa huenda ikasitisha mahusiano nayo baada ya tathmini yaliyotokea na yanayoendelea nchini, sasa nchi nyingine nyingi zafuata nyuma kwa kuitahadharisha Tanzania na kuieleza hawatokuwa tayari kunyamaza kimya kufuatia mambo kadhaa waliyoyataja. Nchi hizo ni pamoja na Uingereza, Canada, Norway, Uswizi, Ubelgiji, Denmark, Ufini, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italy, Uholanzi, Poland, Slovakia, Hispania, Uswidi pamoja na Umoja wa Ulaya. Kwenye taarifa kamili ni kwamba ubalozi wa nchi mbalimbali pamoja na Umoja wa Ulaya wametoa tamko wakisisitiza serikali ya Tanzania kuachia haraka miili ya waliouawa katika matukio ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025. Tamko hilo limetolewa kwa lengo la kulinda heshima za familia na kuheshimu haki za binadamu. Mabalozi wa nchi nilizokutajia hapo juu pamoja na Umoja wa Ulaya wameeleza kusikitishwa na vitendo vya mauaji nje ya utaratibu wa kisheria, kupotea kwa watu na ufichaji wa miili ya waliopoteza maisha. Wametoa wito wa haraka kurejesha miili hiyo kwa familia zao ili waweze kufanyiwa mazishi kwa heshima. Pia tamko hilo limetoa wito kwa serikali kuachia huru wafungwa wa kisiasa na kuwapatia misaada ya kisheria na matibabu waliokamatwa. Mabalozi hao wanasisitiza kuwa uchunguzi wa matukio hayo ufanyike kwa uhuru, uwazi na ushirikiano na asasi za kiraia, taasisi za kidini na wadau wa kisiasa ili kufanikisha haki na maridhiano nchini. Hii ni sehemu ya jitihada za kimataifa kuhakikisha Tanzania inaheshimu haki za binadamu na kuendeleza amani na utulivu kwa mustakabali wa taifa, taarifa hiyo ilisema. Mtazamaji wangu, nikinukuu taarifa hiyo kwa upana, imeandikwa: tamko la pamoja kutoka ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway, Uswizi, Ubelgiji, Denmark, Ufini, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Poland, Slovakia, Hispania, Uswidi na ujumbe wa Umoja wa Ulaya kuhusu matukio ya hivi karibuni nchini Tanzania. Tunarejea tamko la mwakilishi mkuu kwa niaba ya Umoja wa Ulaya tarehe 2 Novemba 2025 na tamko la pamoja la mawaziri wa mambo ya nje wa Canada, Norway na Uingereza la tarehe 31 Oktoba 2025 kuhusu uchaguzi nchini Tanzania. Tumehuzunishwa sana kwa vifo na majeruhi wengi waliotokana na matukio ya wakati wa uchaguzi. Tunatambua azma ya serikali ya kudumisha amani na utulivu wa nchi na tunasisitiza umuhimu wa vyombo vya ulinzi kutekeleza majukumu yao kwa uangalifu mkubwa. Tunarudia wito wetu kwa serikali kutekeleza ahadi zake za kimataifa za kulinda haki za msingi ikiwemo haki za kikatiba za kupata taarifa na uhuru wa kujieleza kwa Watanzania wote. Taarifa za kuaminika kutoka mashirika ya kimataifa zinaonyesha ushahidi wa mauaji nje ya utaratibu wa kisheria, kupotea kwa watu, ukamataji wa watu kiholela na ufichaji wa miili ya waliopoteza maisha. Tunatoa wito kwa mamlaka husika kukabidhi miili ya marehemu kwa familia zao haraka iwezekanavyo, kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa na kuhakikisha waliokamatwa wanapata misaada ya kisheria na matibabu. Zaidi, tunatoa wito kwa serikali kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za awali za waangalizi wa uchaguzi wa AU na SADC ambazo ziliweka bayana mapungufu yaliyojiri wakati wa mchakato wa uchaguzi. Tunakaribisha hatua ya serikali ya kutambua kwamba kuelewa kiini na mazingira yaliyopelekea vurugu ikiwemo vifo ni hatua muhimu kuelekea upatikanaji wa haki na maridhiano. Uchunguzi wowote lazima uwe huru, wazi na shirikishi, ukijumuisha asasi za kiraia, taasisi za dini na wadau wote wa kisiasa. Tamko hili hapa ndo limetolewa na Umoja wa Ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway, Uswizi, Ubelgiji, Denmark, Ufisi, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Poland, Slovakia, Hispania, Uswizi Na Umoja wa Ulaya kwa pamoja. Na hii ni baada ya Marekani jana kuweza kutoa tamko na wao wakiongelea yale yanayoendelea Tanzania. Sasa kufuatia hili, mtazamaji wangu, wapo wengi ambao walikuwa wanasema ama kuposti katika mitandao ya kijamii wakijiuliza kwani mataifa makubwa yakiachana na Tanzania nini kitatokea, ambapo tumeangalia andiko alioandika wakili na mwanasheria Malisa GJ ambaye yeye ameandika uhusiano wa kidiplomasia na Marekani umedumu kwa zaidi ya miaka 60 na umejengwa kupitia mikataba ya ushirikiano, misaada ya maendeleo na programu za kiusalama. Ushirikiano huu umekuwa na tija kwa pande zote mbili. Tanzania imenufaika kwenye sekta ya afya, kilimo, miundombinu, elimu na kadhalika. Neno kwa hisani ya watu wa Marekani limekuwa maarufu kutokana na misaada mingi ya Marekani kwa Tanzania. Kwa mwaka Marekani inatupa karibia dola milioni 600 sawa na Tanzania shilingi trilioni 1.5 kupitia miradi ya maendeleo. Dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ARVs zinafadhiliwa na Marekani kupitia PEPFAR. Dozi ya mwezi mmoja ni makadirio ya dola 200 sawa na shilingi 500,000. Kama wewe ni mwathirika, kila unapoenda CTC unalipiwa karibia shilingi 500,000 na Marekani. Ikitokea uhusiano wetu umeyumba au umekufa, unajua ufadhili wa ARV hautokuwepo. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye ushabiki wa kusema Marekani waende zao, jiulize unaweza kulipa 500,000 kila mwezi kupata dawa zako kama hela ya kula tu inakusumbua? Ama tutaweza kuwalipia Watanzania wenzetu walioathirika 500,000? Barabara ya Tunduma Sumbawanga ni mfano hai wa ufadhili wa Marekani kwenye miundombinu. Bila Marekani, ndugu zetu wa FIPA wangekuwa wanakuja mjini kwa ule usafiri waliozoea. Si hivyo tu, Marekani inatusaidia programu za kijeshi kama International Military Education Training AMET, Africa Contiguous Operations Training and Assistance ACOTA, Anti-Terrorist Assistance ATA na Cutlass Express usalama baharini. Baadhi ya askari wetu wamepelekwa mafunzo Marekani. Na si hivyo tu, Marekani inasaidia vitu vingine ikiwemo baadhi ya askari wetu wamepelekwa mafunzo Marekani na kumekuwepo na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Tanzania. Marekani inasema ili uhusiano wetu uendelee, turekebishe kasoro walizotaja, tukomeshe vitendo vya utekaji, watu kupotea na kuwajibisha waliohusika na mauaji ya Oktoba 29. Tuimarishe demokrasia na wananchi wawe uhuru kutoa maoni yao bila kutishwa. Pia watu wapewe uhuru wa kuabudu bila kuingiliwa na vyombo vya dola. Na mwisho, serikali iondoe ukiritimba kwa wawekezaji wa Marekani waliopo nchini. Hii iliandikwa na mwanasheria lakini pia mchambuzi wa mambo ya siasa Malisa GJ, na mimi nimesema nikuletea hapo. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na mataifa haya makubwa kuandika sana kuhusiana na taifa la Tanzania, na je, nini kifanyike? Andika komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Hii ni channel ya kupendwa Mseto Media. Usifanye kosa kama kosa la kuto kusubscribe, kwani utapitwa na taarifa nzito na za ndani kama hizi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.